Ya kusifu. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki.
As take your seats
Mnapokwenda kuketi,
and let make residence in the presence of God.
hebu fanya makazi sasa katika uwepo wa Bwana.
Yeah. I like the verse. I like the scripture.
Napenda huo mstari, napenda hayo maandiko.
Of my message this afternoon is,
Kichwa cha ujumbe wangu mchana huu,
we are more than conquerors.
sisi ni zaidi ya washindi.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
You and I are more than conquerors.
Wewe na mimi ni zaidi ya washindi.
Tell your neighbor, we are more than conquerors.
Mwambie jirani yako, sisi ni zaidi ya washindi.
This is more than the fact. This is the truth.
Hii ni zaidi ya habari halisi iliyopo, lakini hii ni kweli.
This is not in accordance with your intellect.
Na hii si kwa mujibu wa ufahamu wako.
This is not according to your five senses.
Na hii si kwa mujibu wa ile milango yako mitano ya fahamu.
Not because you touch.
Sio kwa sababu ya ule mguso,
Not because you test with your tongue.
wala si kwa sababu unaweza kuonja kwa ulimi wako,
Not because you see with your eyes or hear with your ears.
wala kwamba unaweza kuona kwa macho yako au kusikia kwa masikio yako.
This is all about the word of God.
Hii jumla ya mambo yote ni neno la Mungu.
God is saying we are more than conquerors.
Mungu amesema sisi ni zaidi ya washindi.
You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
You, my interpreter, you are more than a conqueror.
Mimi mtafsiri hapa ni zaidi ya mshindi.
My mothers, you are more than the conquerors.
Nyie hapo ni zaidi ya washindi.
My fathers, my brothers, we are all more than the conquerors.
Kaka zangu na dada zangu, kaka zangu na baba zangu, nyie ni zaidi ya washindi.
We don't have to feel like we are more than conquerors.
Hatuhitaji kujisikia kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
We rest in the truth that we are more than the conquerors.
Tunabaki na kukaa hapo na kupumzika hapo kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
Even if there are storms, we are more than conquerors.
Hata kama kuna dhoruba, sisi ni zaidi ya washindi.
Yeah. Even if there are thunders, we are more than the conquerors.
Hata kama kuna ngurumo za radi, sisi ni zaidi ya washindi.
Regardless of what our eyes are saying, we are more than the conquerors.
Haijalishi nani anasema nini, sisi ni zaidi ya washindi.
Let the witchcraft come, we are more than the conquerors.
Acha na wachawi nao waje, lakini sisi ni zaidi ya washindi.
Let the wind blow, we are more than the conquerors.
Acha upepo uvume, sisi ni zaidi ya washindi.
Let the bankruptcy come, we are more than conquerors.
Hali ya kufilisika ije, sisi ni zaidi ya washindi.
We are on the winning side of the war.
Sisi tuko ule upande wa ushindi wa vita.
Jesus Christ has fought the battle.
Yesu Kristo amepigana vita.
Jesus has fought the war.
Yesu amepigana vita
And he has won the victory.
na ameshinda.
We are on the winning side of the game.
Tuko upande wa ushindi wa ule mchezo wenyewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
It's like we are going to the game and we know the results.
Yaani ni kama vile tunakwenda mchezoni tukiwa tunajua matokeo ni nini.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the referee
Kwa sababu yule mwamuzi
is on our side.
yuko upande wetu, anachezea timu yetu.
Jesus, the referee, is on our side.
Yesu ambaye ni mwamuzi anachezea timu yetu.
Hallelujah. So by all means,
Kwa hiyo kwa vyovyote
by hooks and crooks,
vile itakavyokuwa, lazima tushinde.
we are winning. We are winning.
Tunashinda.
We are winning.
Tunashinda.
Nape said. Nape said.
Nape alisema
They were going to win.
walikuwa washinde.
Even if it meant they were going to win like Maradona.
Kwamba wangeshinda tu hata kama wangeshinda kama Maradona alivyoshinda. Bao la mkono. Goli lazima liingie.
Hallelujah. We are not, we are winning more than Nape.
Sisi tunashinda zaidi ya Nape.
We are winning more than Maradona.
Sisi tunashinda zaidi ya Maradona.
We are not committing any foul to win.
Sisi wala hatufanyi makosa ili tushinde.
Jesus.
Yesu.
Ayaya, say Jesus.
Sema Yesu tafadhali.
Yesu! Jesus!
Yesu!
Jesus has won the battle.
Yesu ameshinda vita.
Has won the battle.
Ameshinda vita.
Stand up, please, and give him a big hand because Jesus has won the battle.
Hebu simama na kubwa kwa sababu ameshinda.
He has won the battle. He has won the battle.
Ameshinda vita.
He has won the battle.
Ameshinda vita. Ameshinda vita.
The devil is defeated.
Shetani ameshindwa.
The devil is defeated.
Ibilisi ameshindwa.
The devil is defeated.
Ibilisi ameshindwa.
The devil is defeated.
Ibilisi ameshindwa.
Shame on him. Shame on the devil.
Aibu iko juu yake. Aibu yake aibu iko juu yake.
Shame on him. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
He has won the battle.
Bwana Yesu ameshinda.
He has won the battle. He has won the battle.
Ameshinda vita. Ndiye ameshinda vita.
He has won the battle.
Ndiye ameshinda.
Love him.
Mpende.
Rabasaka yadakabasanda. He has won the battle.
Haleluya. Ameshinda vita.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi, zaidi ya washindi.
We are more than conquerors. We are more than champions. We are more than winners.
Sisi ni zaidi ya mabingwa.
Ay, ay, ay. You may get seated.
Unaweza kukaa.
I like Mourinho.
Ninampenda Mourinho.
I was afraid
Nilikuwa nina hofu, nilikuwa naogopa
when he moved from Chelsea to us to Man U,
alipohama kutoka Chelsea kwenda huko Man United,
because they call themselves the Red Devils.
sababu wale Man United wanajiita mashetani wekundu.
Now I was asking myself, how can I, the preacher of the gospel,
Sasa nilikuwa najiuliza, inawezekana vipi mimi mhubiri wa Injili
be a funny? Be a funny.
nikiwa nashabikia
If I'm the funny of the red,
na mshabiki, nashabikia wale wekundu, mashetani wekundu.
of the red, red devil. That was a big test to me.
Kwa kweli lilikuwa ni jaribu kubwa kwangu.
I still like the man,
Bado nampenda yule mtu
but I'm pulled on. I'm on the tug of war.
yaani, lakini bado ninavutwa huku na huku.
I don't celebrate when Man U wins,
Kwa kweli mimi sishangiliagi, huwa sifurahi, sisherehekei Man United anaposhinda.
but at least I'm happy when his team wins.
Lakini angalau nina furaha anapokuwa
Mourinho's team, when Mourinho's team wins,
angalau nina furaha wakati timu ya Mourinho inapokuwa inashinda.
I wish they bring him to teach Taifa Stars.
Kwa kweli natamani hata wangemleta Mourinho afundishe Taifa Stars.
You see, I would give my money to Mourinho. I like him so much.
Hivi unajua mimi ningempa hela zangu kwa sababu nampenda Mourinho sana.
But above Mourinho, I love my master, Jesus Christ.
Lakini zaidi ya Mourinho ninampenda Bwana wangu Yesu Kristo.
I cannot live without Jesus.
Siwezi kuishi bila Yesu.
But I can live without anybody on this earth.
Lakini naweza kuishi bila mtu mwingine yoyote.
I need Jesus to live.
Ninamhitaji Yesu ili niishi.
Only Jesus to live.
Yesu tu ili niishi.
Not a human being to live.
Sio mtu ili niishi.
Hello? There are people who deceive themselves.
Wapo watu wanaojidanganya, wanafikiria
They think, I cannot live without my husband.
siwezi kuishi bila mume wangu.
That is not true.
Huo sio ukweli.
You need your husband to enjoy,
Unamhitaji mume wako ili ufurahi,
but you need Jesus to live.
lakini unamhitaji Yesu ili uishi.
There are millions of people who've got no husbands.
And they are happy in Jesus.
Wapo mamilioni ya watu ambao hawana waume lakini wana furaha ndani ya Kristo.
So don't elevate your husband to the level that is a God.
Kwa hiyo usimuinue huyo mwanamume kiasi kwamba akawa kama Mungu.
Hey, my husband, hey, my husband, my husband, hey, my husband.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, acha.
Stop that. He's got his position in your life, but he should not assume the position of Jesus in your life.
Anayo nafasi yake kwako kwenye maisha yako, lakini hawezi kukalia nafasi ya Yesu kwenye maisha yako.
Let Jesus be Jesus, and let another person be another person.
Hebu Yesu awe Yesu na mtu mwingine awe mtu mwingine.
Hello? We
Sisi ni
are more than conquerors.
zaidi ya washindi,
Even when you are tempted,
hata kama unajaribiwa,
even when you are persecuted,
hata kama unateswa,
even when things are falling apart,
hata kama mambo yanaenda ndivyo sivyo,
it matters the most if Jesus is on our side.
inajalisha sana kama Yesu yuko upande wetu.
Hallelujah. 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 It matters the most if Jesus is on our side.
Yaani jambo la muhimu sana ni kwamba Yesu abaki upande wetu.
Now we read.
Na tunasoma,
May I ask you to read for yourself
ni kuombe usome mwenyewe
Romans chapter 8,
Warumi sura ya 8
verses 28 to 39.
mstari wa 28 mpaka 29.
28 to 39.
28 mpaka 39.
I'll only read for you verse number 37.
Mimi nitakusomea tu mstari ule wa 37.
But please be faithful.
Lakini tafadhali naomba uwe mwaminifu.
Read those scriptures.
Naomba usome hayo maandiko niliyokuambia.
Okay, 37.
Mstari wa 37.
No. In all these things we are more than conquerors through him who loved us.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us.
Sasa katika mambo yote sisi ni zaidi ya washindi katika yeye aliyetupenda.
Hallelujah. Tell your neighbor, you are greatly loved.
Mwambie jirani yako, wewe unapendwa sana.
Jesus is your great lover.
Yesu ni mpenzi wako mkuu.
You see, some people don't have wapenzis.
They don't.
They don't have lovers.
Unajua watu hawana wapenzi.
We've got the lover,
Tunaye mpenzi Yesu Kristo.
Jesus Christ. Our true, our great, our faithful lover.
Yaani huyu ni mpenzi wa kweli mkuu,
He cannot infect you with the deadly diseases.
hawezi akakudunga au akakuathiri kwa magonjwa.
Hello? Some lovers are out to kill you.
Lakini wapenzi wengine wapo kwa ajili ya kukuua.
This lover is out to save your life.
Lakini mpenzi huyu yeye yupo kwa ajili ya kukuokoa.
Hallelujah. What are those things he's saying in all these things?
Ni mambo gani hayo ambayo anasema katika mambo yote?
We are told in previous verses,
Tumeambiwa katika ile mstari ya mwanzo,
if you start from verse 35,
ukianza na mstari wa 35,
Paul is asking a question.
Paulo anauliza swali,
He's saying, shall trouble,
anasema je, ni mateso?
should trouble
Hivi ni mateso
separate us from the love of Jesus Christ?
ambayo yatatutenga kutoka kwenye upendo wa Kristo?
Should hardships
Hivi ni magumu
separate us from the love of Jesus Christ?
Ndiyo yatutenge kutoka kwenye upendo wa Yesu?
Should persecution?
Hivi liwe ni mateso?
Should famine?
Ni njaa?
As there is a new generation Swahili proverb
Kuna mithali ya Kiswahili ya kizazi kipya
which says,
ambayo inasema hivi:
pray for your enemy to be hungry.
Adui yako muombee njaa.
Don't pray that he gets sick, only no food in the stomach.
Sio muombee aumwe, lakini muombee tumbo lake likose chakula.
Jesus overcame,
Yesu alishinda,
conquered hunger.
Alishinda njaa.
Huh.
Ndio.
It was in the fast of 40 days.
Alikuwa katika mfungo wa siku 40.
And the devil came.
Na Ibilisi akaja.
He said, hey young man, how are you?
Akasema, hey kijana, vipi?
I see that you are starving here.
Naona hapa yani njaa inakumeng'enya kweli.
Are you kidding, Jesus?
Kama wewe acha utani bwana.
You are the Son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
There are people who are not self-conscious of themselves. You look like you do not understand yourself.
Unajua kuna watu hawajielewi, kuna watu hawajijui kabisa. Hii inaonekana hata na wewe ni mmoja wapo, hujui wewe ni nani.
You've got all the powers, Jesus.
Unajua wewe una nguvu zote, wewe Yesu.
Why should you starve?
Hivi ni kitu gani kinakufanya uendelee kunyong'onyea hapa na njaa?
Why die?
Kwa nini ufe?
Just take a stone,
Wewe hebu chukua jiwe,
command it, in a second,
liamuru, ndani ya sekunde
it's no longer a stone.
Litabadilika na halitakuwa jiwe tena,
It's going to become a pizza.
na litakuja kuwa ule mkate wa nyama.
Pizza.
Mkate ambaye katikati pale kuna nyama.
I don't know. Maybe you would tell him to take something else to become juice.
Na pengine angeweza kumwambia tena achukue kitu kingine chochote akibadilishe kiwe juice.
Save yourself.
Amejisaidie mwenyewe.
If God is not saving you, why don't you work out a miracle?
Hivi kama Mungu akusaidie, kwa nini wewe mwenyewe usitende muujiza wako?
Jesus said,
Yesu alisema,
Devil, it seems like you've forgotten what the Bible says.
Wewe Ibilisi, inaonekana wewe umesahau kile ambacho Biblia inasema.
It is written.
Imeandikwa.
What is written is what matters the most, my brother.
Kile ambacho kimeandikwa hicho ndicho cha kuzingatia.
Huh? What is written in the scripture is what matters the most.
Kile ambacho kimeandikwa katika maandiko hicho ndicho cha kuzingatia sana.
Somewhere I read recently,
Mahali fulani nilisoma hivi karibuni,
someone said,
mtu mmoja alisema,
the shortcut
okay,
may turn into a wrong cut.
Yaani ile njia ya mkato inaweza ikageuka ikawa njia ambayo sio, haifai, njia mbaya.
Huh? Do you try to get the concept? It may become a kichinjio. Don't take a shortcut, it may slaughter you.
Usichukue mkato, unaweza ukakuchinja.
Hello?
Unaweza ukakukata.
And when it cuts you, it will also be a long cut.
Na ikikukata itakuwa ni mkato, utakuwa ni mkato mrefu.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
The devil would like to give us cheap solutions to our hardships.
Shetani angependa atupe suluhisho rahisi kwenye matatizo yetu.
May the Lord help us not to take those shortcuts.
Mungu atusaidie ili tusichukue hiyo mikato hiyo.
Jesus refused the offer from the devil.
Yesu alikataa zawadi au alikataa
Offer, toleo. Jesus, Jesus, Yesu, why are you troubled?
alikataa zawadi, alikataa pendekezo la Ibilisi kwamba wewe hivi kwa nini unasumbuka?
Just tell the stone.
Wewe liambie jiwe,
In a minute,
ndani ya sekunde mambo yako safi.
things are fine. It's just between I and you.
Yaani hiyo ni kati yangu mimi na wewe,
There is no such a thing.
hamna mambo kama hayo.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Paul is asking again.
Paulo anauliza tena, sasa
Now, if it's not the problem of food,
kama si tatizo la chakula,
should nakedness?
hivi ni uchi?
Huh?
Uchi
Should we sell our birthright because of clothes? Should we sell the birthright, our birthright, like Esau, who sold his birthright to Jacob because of the soup?
hivi tuuze tuwe kama Esau, tuwe kama Esau aliyeuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya mlo mmoja, kwa ajili ya ile supu.
Paul is saying no.
Paulo anasema hapana, hapana, yaani hapana kubwa.
No. Absolute not. And he's saying once again,
Na sema tena,
should danger.
hivi ni hatari.
There are times because of our faith in Jesus,
Na unajua zipo nyakati kwa sababu ya imani yetu katika Kristo, katika Yesu,
it's like we are endangering our lives, our future. We are about to forfeit our fortunes.
yaani ni kana kwamba tunajihatarisha wenyewe, ni kama tunapoteza mustakabali wetu,
Our fortunes.
na, ni kama tunapoteza bahati zetu.
We are not living by fortunes.
Nakwambia sisi hatuishi kwa bahati.
The Bible is saying, the just shall live by faith, not by fortune.
Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa bahati.
So even when you see things not working smoothly, you are not unfortunate.
Na kwa hiyo hata kama unaona mambo hayaendi sawasawa, hii haina maana kwamba wewe ni wa bahati mbaya.
You are about to conquer that situation.
Unajua unakaribia ushindi.
How is it that you like boxing?
Yaani hivi inakuwaje sasa kwamba unapenda mchezo wa ngumi?
I liked boxing when I had a deacon in my church who was the national coach of boxing.
Nilipata kuwa mpenzi wa mchezo wa ngumi baada ya kuwa kanisani kwangu nina shemasi ambaye alikuwa yeye ndiye mwalimu wa wacheza ngumi, mwalimu wa mchezo wa ngumi, mwalimu wa taifa wa mchezo wa ngumi.
So I had to pray for him.
Kwa hiyo ilibidi nimcheze, ilibidi nimuombee
Lord Jesus, help my deacon.
kwamba Mungu msaidie shemasi wangu.
He's going to Atlanta
Anaenda huko Atlanta,
with the national boxing team.
akienda na timu ya mchezo wa ngumi.
Lord Jesus, help Brother Rokenswai
Bwana Yesu, hebu msaidie ndugu Rokenswai
that when his boxer
kwamba itakapofikia mchezaji wake
throws the jab,
atakapotupa ngumi
may knock down the opponent.
ili aweze kumtandika yule mpinzani wake.
And that night I didn't sleep.
Na usiku ule mimi sikulala,
I was watching the TV.
nilikuwa nikiangalia televisheni, nilikuwa nikimwombea.
I was praying for him. He was in Atlanta.
Alikuwa kule Atlanta, mimi nilikuwa Dar es Salaam.
I was in Dar es Salaam. Lord Jesus, help, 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 to knock down help.
Bwana Yesu msaidie, saidia, saidia, amtandike yule mpinzani wake.
So I became the lover of boxing.
Ghafla nikajikuta nimeshakuwa mpenzi wa ngumi.
Hallelujah. Hallelujah. You've heard of Manny Pacquiao, didn't you? Yeah.
He's an MP. Don't get lost.
Mnamfahamu huyo Manny Pacquiao?
Yeah. He's saved.
Yeye ameokoka.
He's an MP.
Yeye ni mbunge
And he is a boxer.
na ni mcheza ngumi.
And when he goes to the ring,
Na anapokuwa pale ulingoni ananena kwa habari ya Yesu.
he speaks about Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Some of you remember Holyfield, Evander Holyfield.
Na baadhi yenu mnamkumbuka Evander Holyfield.
Huh? How he went to the ring with a jacket which had a verse, Philippians 4:13.
Jinsi ambavyo aliingia ulingoni akiwa amevaa joo ambalo lilikuwa na maandiko wa Filipi sura ya 4 mstari wa ngapi?
4:13.
Mstari wa 13.
I, Evander Holyfield,
Mimi Evander Holyfield
can do all things through Jesus Christ
ninayaweza mambo yote kupitia Yesu Kristo anitiaye.
who gives me strength. In the name of Jesus, I'm going to knock you down.
Katika jina la Yesu lazima nikudondoshe wewe Mike Tyson.
You, Mike Tyson, you are going to be knocked down.
Lazima utandikwe mpaka chini.
And he was knocked down.
Na alimtandika kweli kweli.
He knocked him down.
Alimshughulikia, alimdondosha kweli.
And glory to Jesus.
Na utukufu kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
The boxer, listen to me what I want to say.
Wale mpigana ngumi, nisikilize,
When the boxer wins the fight,
anaposhinda pigano
he takes the belt,
anapewa mkanda,
that victorious belt.
ule mkanda wa ushindi.
After wearing it for a short time,
Baada ya kuwa ameuvaa kwa muda mfupi tu,
he takes that belt and gives it to his wife,
anauchukua ule mkanda na anamkabidhi mke wake.
who is the winner of the game. Who is the winner of the game?
Mshindi wa huo mchezo ni nani sasa?
The woman with the belt.
Mwanamke mwenye ule mkanda.
We are the wife of Jesus Christ.
Sisi ni mke wa Kristo.
The church is the bride of Jesus Christ.
Kanisa ni mke wa Yesu Kristo.
Our husband, Jesus Christ,
Mume wetu Yesu Kristo
has fought the battle, has knocked down his opponent, the devil.
amepigana vita na amemshinda, amemvuruga, amemchakaza adui Ibilisi.
Amemchakaza, don't say amemshinda. The devil is down.
Yaani Ibilisi yuko hapo chini.
The devil is down. The devil is defeated.
Ibilisi yuko hapo ameshindwa,
The devil is in the dust.
yuko hapo mavumbini,
Jesus has knocked him down.
amempiga mpaka chini, amemwangusha Yesu,
And Jesus has taken the victorious belt, has handed it over to the church, to Leopold, to Barabirwa, to Johnny, to Mary, to you, to you, to you, to you, to you.
na amechukua ule mkanda wa ushindi na ameukabidhi kwa kanisa, kwa mwili wake, kwa hao wote, kwako, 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 kwako.
Hallelujah. To us, to us, to us, to us, to us, to us.
Haleluya! Kwetu, kwetu, mimi na wewe, mimi na wewe, sisi zaidi.
You and I, you and I, we are more than conquerors.
Haleluya!
Jesus Christ has knocked down the devil.
Yesu Kristo amempiga mpaka chini, amemchakaza mpaka chini Ibilisi.
Yes. The devil is a defeated foe.
Yaani shetani ni adui aliyeshindwa.
Hello? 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 The board up there in heaven.
Huko mbinguni.
The board in heaven. Ile bodi ya mbinguni
Ile bodi ya kule mbinguni inafahamu kwamba kanisa ni kanisa lenye ushindi.
knows that the church is victorious. You are nothing but a victor.
Yaani wewe sio kingine isipokuwa mshindi.
You are not a champion.
Wewe ni zaidi ya bingwa.
You are the conqueror.
Wewe ni mshindi
Through Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo.
Cornerstone CC is a conquering church.
Cornerstone Christian Center ni kanisa linaloshinda kupitia Ya Kristo Yesu.
Through Jesus Christ. We may be persecuted.
Tunaweza tukawa tunateseka, tunaweza tusiwe na chakula, tunaweza tusiwe na pesa, tunaweza kupitia magumu,
We may go without food. We may go without money. We may go through hardships. But the bottom line is that we are more than conquerors.
Lakini mwisho wa mambo yote sisi ni zaidi ya washindi.